Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu, mtume wetu, profesa wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kunijalia afya na kunijalia neema na nasir. Namshukuru na nashukuru tena kwa dua zenu njema kabisa, na wale wote ambao mnaorudisha feedback, basi inshallah Mwenyezi Mungu awafanyie afya na awawezeshe kupata masomo yangu na kuelewa zaidi na zaidi masomo haya kadri siku zinavyoenda kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, leo hii nimekuja tena na somo lingine kabisa. Somo hili litakaruhusu fedha za zamani. Fedha hizi za zamani ambazo hata sisi Tanzania tulikuwa nazo, ambazo tulikuwa tunatumia senti, senti, shillings, shillings. Nikizungumzia shillings ina maana zile senti 50, sijui shilingi 100, shilingi 200, sijui shilingi 10, shilingi ngapi, sijui kama hizi hapa. Hii hapa ni shilingi 20. Kwa hiyo hizi ni pesa kubwa sana. Kwa mfano leo hii nina pesa hizi hapa, baadhi kuna pesa za Kenya, kuna pesa sijui za Uganda, sijui kuna za wapi na wapi, kuna za Saudi Arabia, sijui kuna nini hapa, pesa nyingi sana. Mfano kama hii hapa pesa ya wapi? Ya Arabic, United Arabic Emirates, sijui nini. Okay. Hizi pesa ambazo leo nazizungumzia nahusu njia moja tu ambayo ya kufanya ili mradi tuwe watu miongoni mwa watu. Ndugu zangu, leo hii kuna watu wanahangaika na nuksi, wanahangaika na kiza ambacho kisicho pona. Mfano kama hii senti 5 hii ya Canada hii. Hii ni pesa ya senti 5 ya Canada. Allahu Akbar. Hizi ni pesa nzuri sana, na kipindi kwamba wewe ni mfanyaji biashara, wewe ni mtu ambaye unayetafuta kazi, wewe ni mtu ambaye unaugua maradhi ya miaka na miaka huponi, lakini kuna vitu vinakusumbua, una wasiwasi kwenye mwili wako, unafanya hivi, yani shari zote ambazo wewe zinazokusumbua. Hizi ni pesa zilizotumika karne na karne. Hizi pesa zilizotumika enzi za mababu zetu na mabibi zetu, mpaka leo hii hazitumiki tena kwa nchi zingine. Kwa mfano kwa bara la Afrika utakuta mtoto akizaliwa anafungwa labda hii baadhi ya makabila. Hii kwa maana yao kwamba inazuia chuma ulete, inazuia uchawi, hii pia vile vile inazuia shirki. Kwa nini? Kwa sababu humu kuna pembe za ndovu. Ina maana kuwa kwamba ina mfalme wa msitu. Kwa hiyo kwa imani yao ambayo wameweka kwamba tunamvesha mtoto hii kwa ajili ya nawaitu fulani. Kwa hiyo hile ndio Mwenyezi Mungu anayoipokea kwa kutokana na we mja wake, dua utakayomuomba. Mungu anaomba, anajibu dua yoyote, na dua haiangaliki kwamba utaomba Kiarabia ama vipi, hapana. Dua inaangalika kwamba wewe utaiombaje na imani yako thabiti kabisa, kwa sababu ukweli una mambo sita. Kwa hiyo tukija kuzungumzia ukweli, ukweli una mzunguko mrefu sana, ukweli una mambo mengi. Ukweli ni nia, ukweli kutekeleza nia, ukweli kuifanyia ile nia yako, ukweli unathadikishwa kwa mambo mengi. Lakini leo hii tuzungumzie kuhusu kwenye kujifungua. Ukweli wa mtu ndio ambao unayemweka wazi kabisa kabisa. Sasa basi, pata pesa takribani 7 au 21 ambazo za nchi tofauti tofauti. Sawa, mfano umepata za Kenya, umepata za Saudi Arabia, umepata pesa za Tanzania, umepata pesa sijui za wapi, yani zile ambazo tofauti tofauti ambazo unajua hizi zimetumika enzi na enzi. Kwa mfano kama kuna pesa inatumika hadi leo, labda hii ni paundi, si ndio? Kama inatumika basi hadi leo, lakini kwa kwetu huko haitumiki, unafaa pia kuzichanganya na ukaoga. Hivi kwa nini watu wanunue pesa za zamani? Wanazifanyia nini? Wanafanyia mambo mengi sana. Sawa, ila leo ni kuwape ishu hii moja ambayo ya kuifanya.
Pesa hizi zina ujira mkubwa. Kwa nini mababu zetu hawazitupi na wala hawauzi hizi pesa? Kwa sababu wanajua zimewatoa mbali na wana siri yao kubwa kubwa sana sana, kulingana na nyota ya mtu. Tumia kuoga pesa hizi, changanya na asali, changanya na unga huu unga wa sembe ambao unga mweupe ama unga wa mchele au unga wa mtama mweupe, ama wenyewe wanaita, unaweza ukachanganya na chakula fulani kinapatikana hapa kwetu, unga fulani nimegafirika kidogo. Unga huu unachanganywa kama na sukari hivi, unalamba, unatumia kulamba, unakuwa mtamu. Sawa, huu ni unga mzuri sana ukichanganya mule kwenye maji ukatumia kwenda kuoga. Ukiwa unatumia kuoga, nuia jinsi unavyohitaji. Mwenyezi Mungu, unaoga dawa hii ninachohitaji, najifungua mwili wangu ufunguke hivi na hivi na hivi na hivi. Hakika Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi wa mambo yako na wala hakuna shaka yoyote. Hii inafungua uchawi haraka iwezekanavyo. Pesa hizi zinafungua nuksi haraka iwezekanavyo. Pesa hizi zinafanya kila kitu tena kwa uadilifu mkubwa sana. Pesa hizi zinafanya kazi nyingi mno. Wewe ndugu yangu, ebu fanya hii shughuli, ebu tumia hizi kuoga. Hakika utapata manufaa makubwa. Fululiza kuoga hivi pesa, kama unazo nyingi tia hata kopo zima koga. Kama mimi naoga hizi, sawa bwana, ili mradi nikiona mambo labda kipindi cha nyuma mambo magumu magumu, huwa natumia kuoga, kwa sababu ni tabibu. Unavyowatibu watu 20 sio eti wote nuksi zao zinayayuka, hapana. Zile nuksi zingine zinakukumba wewe. Kwa wakati zitakavyokuwa zinanikumba, basi na mimi huwa nakoga dawa kwa ajili ya kutoa matatizo mbalimbali. Ndugu yangu, hizi ni kubra, ni kubli za Mwenyezi Mungu alizojalia, na naomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anilinde na anijalie kadri ya miaka nilivyoanza kutibu na mpaka leo, basi aniepushe na shari zitokanazo na majini na watu, na nimeamua kuwasaidia enyi mlio mbali na mliokuwa karibu, ndani na nje ya nchi yangu. Inshallah, naomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi afanyie wepesi neema na anibariki mimi na anisamee mimi pamoja na familia inshallah, na atulinde kutokana na matatizo yote ya kidunia. Leo nimeeleza faida za fedha za zamani, senti senti zile ambazo zenye uwezo wa kutatua shari na majini mabaya inshallah. Billahi tawfik wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau kulike, kucomment na kushare hapo chini, kutoa maoni yako pia vile vile, na kusubscribe channel yangu hii at Babu Bidabida Online TV. Pia usikose kunifollow Instagram, nimetumia Babu Bidabida. Pia vile vile usikose kunifollow Facebook, nimetumia Babu Bidabida. Pia vile vile namba zangu za simu za WhatsApp 0692008383. Hii inapatikana muda wote inshallah. Billahi tawfik wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.